Marsabit Mohamed Chute ameikashifu vikali serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za umma, huku fedha hizo zikitumika katika miradi ambayo hadi kufikia sasa haijakamilika. Chute akifichua kuwa shilingi milioni 3 zilitumika kujenga kituo cha afya cha LPUS, lakini ujenzi huo haujakamilika licha ya fedha zote kulipwa mkandarasi, akisisitiza haja ya kukamilishwa kwa miradi yote katika muda wa wiki 2 zijazo, la sivyo waliohusika na ubadhirifu huo watachukuliwa hatua kisheria.
Vitu ya Marsabit nyingi sana inafika mbele yetu ambaye haiko sawasawa. Saa hii kama mahali kama Ilpus iko hospitali imejengwa milioni 3 imekuliwa, imelipwa. Nataka waangalie hiyo hospitali imejengwa dispensary iko imeisha ama haijaisha, na kama haijaisha itaisha lini, na kama haijaisha kwa nini pesa imelipwa yote? Kwa hivyo nikiwa huko kwa Senate, watu wanaweza sema, oh, Chute anachukia watu. Mimi sichukii mtu yote. Ile kitu mimi nasema ni kitu ambaye nimechaguliwa kufanya hiyo kazi. Nimechaguliwa kufanya hiyo kazi. Hii kaunti ya Marsabit, ile mpango wanafanya naye kazi ni mbaya sana. Nafikiria baada ya wiki 2 hivi nita release, nitawachilia documents ya kuonyesha kuna pesa imekuliwa na kazi haijafanyika. Na nitasambaza kila mahali, watu yote wapate mahali, ward yote wako, nitatuma huko. Na msishangae mkiona wafanyikazi ya kaunti wakipelekwa kotini. Kama zamani walikuwa wanafikiria hawatapelekwa kotini, sasa watapelekwa kotini.